أفضل الأيام في كل الأعوام تلك العشر من رمضان. هنيئا أيها الأصحاب،
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahid, ba'dhu alfawaidi fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, baadhi ya faida muhimu ambazo yatakikana uzifahamu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yustahabu lilmuslim al-iktharu fi al-ayyam al-ashri al-akhir min Ramadan wa layaliha min at-ta'ati wal-qurbat allati yurja biha al-maghfirata wal-itqa min an-nar. Yatakikana ndugu zangu kwa Muislam katika masiku haya yaliyokuwa bora ya kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan kukithirisha ibada, kukithirisha mambo mbalimbali ya kujikurubisha kwa Allah, matendo ambayo yurja biha al-maghfirata, kwa matendo hayo yatarajiwa kwamba mtu ataupata msamaha wa Allah. Yaani tujipinde katika matendo ambayo ni sababu ya kupata maghfira ya Allah, wal-itqu minan niran, na kuachwa huru na moto. Wa minha, na katika jumla ya matendo au matendo ya taipu hiyo, matendo yanayopelekea kupata msamaha wa Allah na matendo yanayopelekea kuachwa huru na moto, al-iktharu min at-tahlil, ni mtu kukithirisha tahlil. Tunaposema tahlil ni kule kusema la ilaha illa Allah, fa inna shahadata at-tauhid, kwa sababu mtu anapokithirisha hii kalima ya la ilaha illa Allah ambayo ni kushuhudia upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, tahdimu dhunuba wa tamhuha mahwan. Jambo hili, kalima hii nzito ya la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, kwa kawaida yake ina utaratibu wa kuyafuta madhambi na kuyaporomosha. Wala tubqi dhanban, na hii kalima anapoitaja mtu kisawasawa haibakishi dhambi kwa mtu huyu. Wala yusbiquha amalun, na hii kalimatu tauhid haitanguliwi na amali yoyote katika uzito na katika malipo. Wa hiya ta'dilu itqa riqab, na hili jambo au hii kalima inalingana na kuacha huru mtumwa malipo yake, alladhi yujibu al-itqa minan nar, jambo ambalo linapelekea kuachwa huru na moto. Waman qalaha mukhlisan min qalbihi, na mtu mwenye kusema maneno haya, hii tahlil la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, ikawa neno hili linatoka ndani ya moyo wake kwa ikhlas, haramahu Allahu tabaraka wa taala ala an-nar, Allah subhanahu wa ta'ala anamharamishia moto, anamweka mbali na moto. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atujalie katika wale ambao wataachwa huru na moto, na atujalie katika wale ambao watapata maghfira yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هنيئا أيها الأصحاب، هنيئا أيها الأحباب، إن العشر قد دخلت وجاءت نفحة الإيمان.